Hapa leo nimeanzisha soko ingine ya shilingi milioni 350. Ndio vijana wa hapa, vijana muko, vijana wa hapa, kina mama wa hapa wapate soko mahali mtauza bidhaa zenu. Hapa tutakuwa na soko ya ghorofa mbili. Nyinyi kwani nyinyi mnacheza mnafikiri tunajenga soko hivi hivi? Hapa tunajenga soko kubwa sana. Tunaelewana my friends? Na ni kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tutabadilisha Kenya hii kutoka bottom kwenda up. Wale wamama wote sasa wanauza hapa barabarani, wanauza jua jua, mvua ikikuja inawapiga, vumbi ndio hiyo, takataka ndio hiyo, si ndio? Lakini sasa hawa mama wote tutawapatia stalls. Tunahitaji wafanyabiashara 1,000 watakuwa na nafasi kwa hii soko, si namna hiyo? Na tutatengeneza tena parking kubwa hapo, mahali wale wanataka kuja kununua mali yenu watapata mahali ya kufanya parking, hawatakuwa wanasongamana barabarani. Tumekubaliana ile soko ya Magoro nitakamilisha ndani ya mwezi moja, tutakuja kupatiana. Ile soko ingine ya Ngurai huko tutarudi kupatiana. Soko tunajenga ingine hapa Amugura. Soko tunajenga ingine kule inaitwa Komodo ama nini, si ndio? Soko ingine tunajenga Lukolis. Soko kubwa tena tunatenga Busia Town na soko zingine nyingi, kwa sababu nilisema ya kwamba ili tuinue wafanyabiashara wa chini, we must build market infrastructure to support our micro and small enterprises ikiungana na kina mama. Tumekubaliana hapa hapa Malaba tunaanzisha ujenzi wa manyumba 2,000, 2000 houses hapa Malaba Town. Tunaelewana my friends? Na kwa ujenzi wa hiyo nyumba 2,000 tunahitaji vijana 2,500 watakaofanya kazi hapo. Wewe mungwana, kijana wa Malaba, umesikia? Nimesema pale kwa affordable housing tunahitaji vijana ya zaidi ya 2,000. Kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, kama wewe ni plumber, kama wewe ni electrician, kama wewe ni architect, engineer, mtu ya mkono, enda ujipange pale kuna kazi. Ama namna gani? Na hata huyu contractor wa hapa, mimi nishamwambia huyu contractor, wale vijana watakaofanya kazi hapa kama engineers, kama plumbers, kama electricians ni vijana wa hapa Malaba Town. Wafanye kazi hapa, ndio hii Malaba Town iimuke. Tumekwisha kubaliana? Mbali na hizo nyumba tunajenga hapo 2000, hapa Vihiga, hapa Busia. Hapa Busia tunajenga nyumba 10,000 mpya ikiwemo 2000 houses hapa. Na ni kwa sababu tunataka kupanga ajira ya vijana. Na tumeweka pesa ya serikali kwa hii Busia County. Tumeweka kupitia hiyo housing fund, tumeweka 18 billion shillings ya kujenga soko, ya kujenga hostels na ya kujenga affordable housing. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nimefika hapa vile vile kwa sababu mliniambia kama watu wa Busia ya kwamba tuko na matatizo bado, wananchi wengi hawajapata stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Mnasema stima haijapatikana makwenu, bado iko giza, bado iko giza. Shetani anawasumbua. Unajua mahali iko giza, shetani anafanya kazi mingi sana. So ndio sababu hiyo nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1.300,000, 1.3 billion, na nimemwambia Waziri Opiyo Wandayi akuje hapa aungane na wabunge wa hapa. Huyu Uku Kaunya atuambie ni mahali gani hakuna stima, mahali kijiji bado iko giza, sehemu bado iko giza, tupeleke mataa, tuunganishe stima manyumba ya wananchi, ndio shetani ahame jameni. Ya muhimu zaidi, ile SGR ilianza kutoka Mombasa Ikakuja ikakwama Naivasha. Sasa nimesema itoke Naivasha ikuje Malaba. Itoke Naivasha ikuje wapi? Na hiyo kazi mnasikia? Disemba mtaniona Disemba pale Naivasha nikianzisha hiyo safari ya kuleta hiyo reli ikuje mpaka wapi? Alafu tuunganishe na watu wa Uganda, itembee mzigo yetu iende mpaka Central Africa Republic kupitia Uganda kwenda Rwanda kwenda Burundi mpaka ifike DRC. Ala, ama mnatakaje watu wa Busia? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo?
Sisi hapa unaona vile tunatembea, tumeamua mahali Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ametuacha, na Raila Odinga ametuacha na Mheshimiwa William Ruto. Si mnaona tunatembea? Si wewe mnajua mimi nilikuwa naibu wa Raila Amolo Odinga kwa miaka 13, na yeye ameondoka, na sisi tunapaki mpaka tueleleze yale ambayo alikuwa amekubalia na Mheshimiwa Rais kuleta hii nchi pamoja sisi wote. Na sisi tukiwa magharibi mwa Kenya tunataka tushikane nyinyi na wale wengine wako upande ule, tuone ya kwamba serikali ya Ruto inaendelea mbele. Hapa mahali mnasema nini? Mnasema nini? Harambee! Harambee!
Ataker. Hiyo ndio meli kubwa. Na ile ndogo ile ya mashua ile ya Mtongwe inaitwa nini? Akachawa? Hiyo ndogo, eh? Sasa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila wakaunda ile meli kubwa ile mnaita Ataker. Hiyo hiyo hiyo. Sasa tuko kwa bahari, ndio hayo mawimbi, ndio ule upepo, na kule ndani kuna mamba, kuna viboko, kuna papa. Sasa mimi nataka niwaulize, mtu akikuambia utoke kwa meli kubwa uende kwa kale kadogo, utashuka? Utashuka? Sasa meli kubwa ni gani? Meli kubwa ni gani? Meli kubwa ni gani? Muko na Ruto, muko na yeye, vile tumeungana, vile waliunga na baba. Sasa nyinyi watu wa Emorimor Papa Giteso mumepita mtihani. Asanteni sana, tufanye kazi pamoja.
Karibu sana hapa Teso North. Bongi dia utoni. Pili, Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru kwa kuletea sisi hii mradi ya soko. Itawezesha kina mama, itawezesha vijana na biashara pia hapa kwa boda ambayo wamekuwa wakiumia chini ya jua na pia mambo ya mvua ikinyesha. Kwa hivyo nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Nataka pia kukushukuru kwa zile miradi ambayo tayari umeanzisha hapa. Soko mbili ya Ngurai na ile ya Amagoro. Tunashukuru ya kila mmoja milioni 50. Nataka kushukuru pia kwa kupitisha na kufadhili KMTC ujenzi ya 350 hostels. Tunashukuru. Kinoma tabaka no kwai. Itasositi osilu. Lazima tumshukuru rais kwa sababu hizo vitu hazikuji tu.
Na leo tukiwa hapa kuzindua hii soko, tunataka kuwaomba jamii zetu za area hii, ukiwa Msabaot kule Mount Elgon, Muteso, Muluya na zile jamii zote wamekuja hapa kufanya biashara, tuungane, tukue kitu kimoja, tutembee pamoja kisiasa, kijamii, tuunge rais wetu mkono. Wakati tulikuwa hapa wakati ya campaign, tulikuwa na mirengo mbili, wengine Azimio, wengine Kenya Kwanza. Tukaenda mbele, njia zikakutana. Baba Raila, Rais Ruto wakafanya broad based government. Makale ya mapinzano ikakwisha.
Hata huyu Kaunya alikuwa akiona watu wa Kenya Kwanza ana sita sita, lakini siku hizi anaingia kwa ofisi yangu kwa nguvu akijua hii ni serikali moja. Kwa hivyo tunawaomba sasa, hakuna cha kubahatisha. Baba Raila alisema tuunge Rais Ruto. Rais Ruto alisema tufanye kazi na baba. Baba amekuwa mtu wa kwanza Kenya hii asiye rais kupewa state funeral. Heshima ya kubwa sana ambayo amepewa na rais wetu. Hakuna Mkenya mwingine wa kiwango cha baba anaweza kufikia kupata state funeral. Leo tukiwa hapa tunawaomba 2027 tusibahatishe. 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 Munasemaje? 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 Si nyinyi Wateso ni jirani zangu? Hata mnajua hapo Bungoma katika ward ambayo haina Mteso hata moja, nimepeana msichana Mteso akasimama akapita kura kama MCA, kuleta thibitisho ya kwamba sisi ni kitu moja. Ukiona Mteso umeona rafiki yako, ndugu yangu ukiwa Mluya. Ukiona Mluya umeona rafiki yako, umeona ndugu yako ukiwa Mteso. Hiyo ndiyo Kenya tunataka. Mambo ya kupakuana ikwishe kabisa, tutengeneze mali. Rais ameweka nchi yetu kwa barabara ya kuwa first world country. And we are taxing off. And we will live. And we don't want to leave Teso behind. Tutatembea pamoja.
Busia oye! Muko na William Samoei Ruto? Si Agwambo alituachia Ruto, na pali Agwambo alituacha sisi tutatoka hapo. Mnasema Ruto tutam, si maendeleo ametuletea? Ametuambia mambo ya soko, mambo ya barabara, mambo ya stima. So Mheshimiwa Rais, sisi hatuna rafiki mwingine wa dhati kuliko wewe. Tutaendelea kukupigia asanti sana, na vile umetushika mkono, na sisi pia tutakushika mkono hapa Busia. Wangapi wanasema tushike William Samoei Ruto mkono?